Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko meza kuu na viongozi wote mlioko hapa na Watanzania wenzangu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii ya kusalimu umma huu, lakini pia na mimi kutoa salamu za kulipongeza sana baraza letu la mitihani kwa kufikisha miaka 50. Wakati nikitafakari miaka 50 nikawa nawaza almanusura niwe nalingana umri na baraza la mitihani. Nimelikosa kidogo tu, lakini inaashiria utu uzima wa baraza hili kwamba limeshakaa sasa, ni muda mwafaka kabisa wa kuanza kujitafakari, kuona kule tulikotoka, hapa tulipo na tunakokwenda. Kwa sababu katika umri wa binadamu ukifika miaka 50 unaanza kutafakari nguvu zitakapokuisha maisha yatakuwaje. Kwa hivyo kwa baraza, kwa sababu lenyewe sio binadamu, halitafika mahali likasema nguvu zimeisha itakuwaje, basi ni muda mzuri sana wa kutafakari yale mazuri yote yaliyofanyika na yale ambayo yanahitaji kuboreshwa. Na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kutoa ushirikiano kwa maana ya kulisimamia, lakini pia kutoa ushauri hapa na pale. Na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kufanyika. Lakini limezungumzwa jambo moja ambalo ndio nataka nilizungumzie kwenye salamu zangu kuhusu kutathmini wanafunzi. Ili wanafunzi waweze kutathminiwa na baraza hili, huwa linatoa mitihani inayofanana kwa watoto wote. Haijalishi shule iko mbali Sikonge alikotaja, ama iko hapa Dar es Salaam, ama iko katikati ya jiji la Dar es Salaam pale Ilala. Kwa muktadha huo, Mheshimiwa Rais, pongezi hizi ni mahususi kwa namna ambavyo umeweza kutengeneza mazingira mazuri ya watoto wetu kusoma. Shule nyingi zimejengwa na zile ambazo zilikuwepo umefanya maboresho makubwa. Ni dhahiri kama nchi yetu tumepiga hatua katika utawala wako. Hata hivyo, yako maeneo ambayo bado hayajafikiwa na sina wasiwasi juu ya hilo kwamba hata huko utafika pia. Shule mpya ziko nyingi, lakini pia ziko shule kongwe nyingi ambazo zinahitaji mabadiliko ili na zenyewe ziendane na kasi ya baraza letu la mitihani. Kwa nini? Kwa sababu wanavyofanya mitihani wote inalingana, haijalishi mazingira ya mjini ama kijijini, haijalishi mazingira ya vumbi darasani ama darasani kuko vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juhudi ulizozifanya tunazitambua na tunakupongeza sana. Lakini tunaomba katika miaka hii 50 ya Baraza la Mitihani ambayo ndio inatathmini wanafunzi, basi tuangalie namna ya kuweka mazingira yawe yanafanana kwa wanafunzi wote katika shule zetu zote, kwa sababu wote wanatathminiwa sawa sawa. Mheshimiwa Rais, kwa sababu muda wangu nimepewa wa kutoa salamu, ninawapongeza sana kwa miaka hii 50 na naamini mabadiliko yale ambayo yameshafanyika yataendelea, lakini pia ni muda mwafaka wa kujitafakari kama taifa mtindo wetu wa mitihani. Ninawatakia kila laheri na Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunipa fursa hii ya kuzungumza na Watanzania.